Zinafanya kazi. Kwa sababu gani tunasema ni kundi la pili la alama za amri? Lakini kwenye kipengele kile cha alama za kipaumbele tulisema kwamba alama zote za amri ziko kwenye umbo la mduara, si ndio? Lakini tunakuja tunaangalia kwenye kundi hili la alama za kipaumbele hazipo kwenye umbo la kipaumbele, kwenye umbo la mduara. Kuna baadhi ziko kwenye mduara, lakini kuna baadhi hazipo kwenye mduara. Ni kwa sababu zimetoa nafasi ya kwanza, ndio maana zimekuwa na utofauti. Kwa hiyo hapa alama namba 47, tazama ujumbe wake. Unaambiwa kwamba toa kipaumbele kwa magari yaliyoko upande wako wa kulia. Kwa nini unasisitiza upande wa kulia? Ni kwa sababu unapokuwa unaingia barabara kuu, wewe alama hii utaikuta wewe ukiwa unatoka barabara ndogo unaingia barabara kuu, utakutana na alama hii. Unatoka barabara ndogo ya pembeni unaingia kwenye barabara kuu. Unapoikuta alama hii, maanake unapewa onyo kwamba unaambiwa ni amri, hakikisha unatoa kipaumbele kwa magari yaliyoko upande wako wa kulia. Kwa sababu gani? Unapoingia hivi, magari yanayotoka upande wako wa kulia ndiyo ya hatari. Yanayotoka upande wa kushoto si yako upande wa pili, lakini yanayotoka upande wako wa kulia yako kwako direct, moja kwa moja. Kwa hiyo lazima uende kwa tahadhari sana, kwa sababu huyu akija, endapo utaingia atakugonga ubavuni. Hapo akikugonga wewe ndio dereva. Kwa hiyo wewe ukifa pale, manake chombo umekiharibu na wewe pia utakuwa umepata majeraha, kwa sababu gari inakulenga moja kwa moja ubavuni kwako. Sawa. Lakini alama hii namba 47 huendana pamoja na alama namba 48 ambayo ni stop. Yaani hapa unaambiwa stop, lakini hapa unaambiwa utoe kipaumbele upande wa kulia, si ndio? Sasa wakati unaambiwa utoe kipaumbele, huyu anakuambia simama. Maana ya kusimama nini? Ili uthibitishe usalama wa upande wa kushoto na kulia. Kama ni salama ndipo ufanye nini? Uingie. Lakini kama si salama, unatakiwa uendelee kusubiri. Tuko pamoja? Haya, sasa jaribu kuangalia hapa. Kuna kitu hapa nitawauliza hapa ili mnisaidie. Sawa, alama namba 49 hapo hutoa ujumbe kwamba ni barabara yenye kipaumbele. Hapo ni barabara ya kipaumbele. Ukishaona hii alama, manake wewe unayetazama hii alama namba 48 umepewa kipaumbele, nenda. Wale wanaokuona kule watakupisha wewe, kwa sababu wewe ndio umepewa umuhimu wa kwanza. Kwa hiyo utaendelea kufanya nini? Kusafiri. Wewe tembea tu uende. Sisi wengine tunaokuona tutakupisha wewe ufanye nini? Uendelee na safari zako. Kwa hiyo hapa barabara hii imepewa kipaumbele kwa anayeenda. Lakini aliyepewa kipaumbele, unoti vizuri, ni huyu anayetazama hii alama. Umekutana naye wakati unaenda, unajua kumbe hii barabara ya kipaumbele. Hapa nimepewa nini? Kipaumbele, utaendelea na safari yako. Lakini alama namba 58 na namba 50 anasema ni mwisho wa kipaumbele. Kwa hiyo kama ulikuwa umepewa kipaumbele baada ya kuona hii hapa imepigwa mstari mweusi, maana yake umeambiwa ni mwisho. Kwa hiyo huku bwana tutaenda sambamba. Yule anayekuja na wewe wote tuko sawa. Ila hapa nilipewa umuhimu. Baada ya hapo sasa umuhimu ule niliopewa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo tunaendelea na safari kama kawaida. Alama namba 51, tazama ni stop. Unaambiwa simama. Lakini kwa nini kuna stop hii na stop hii? Labda mimi nirudi kwa wanadarasa sasa. Tusaidiane. Kwa nini kuna stop hii ambayo inafanana na shilingi 5, alafu kuna stop hii nyingine ambayo sawa na shilingi 10? Tusaidiane. Nani anaelewa maana yake?
Usimame kwanza hapo juu hapo.
Usimame kwanza. Sawa, nimeuliza kwa umbo tu, ukiangalia umbo la hili na hili ni tofauti.
Tulisema leo mwanzo hizo za maduara tunaita kwa aina ya duara hizo zinapewa kipaumbele.
Kumbuka alama hizo tunazojadili zote ni za kipaumbele. Hapo mpaka namba 54. Zote ni za kipaumbele. Sasa utofauti wa stop hiyo na stop ile nyingine ni nini? Hatujui, okay? Turudi darasani. Okay, ukiangalia stop hii jibu lake ni rahisi. Stop hii ni stop ya kudumu. Stop hiyo ikisimikwa barabarani haitohama wala haitobadilishwa, labda wabadilishe matumizi ya barabara hiyo. Lakini hiyo stop itaendelea kubaki hapo kila siku na miaka baada ya miaka kwa matumizi yake yale yale ya kuendelea kukwambia simama ili uthibitishe usalama pande zote mbili, si ndio? Lakini stop hii ya namba 51 ni stop ya muda. Stop hii huendana pamoja na go, kwamba unakwambiwa simama, huku unaweza ukaambiwa nenda, na stop hiyo inaweza ikatumika ndani ya dakika moja. Ukaona sasa hivi ukaambiwa simama, Alafu dakika hiyo hiyo mtu akaondoka nayo akaendelea na safari zake. Umeelewa? Lakini huwezi kukuta mtu ameshika stop hii alafu anasema stop, alafu anaondoka nayo. Haina uhusiano, haihusiki. Stop hii yenyewe ni ya kusimika kwenye nguzo, ikisimikwa pale inabaki milele. Ila tukibadilisha matumizi ya barabara, basi labda tutaitoa kwa sababu matumizi ya barabara yatakuwa yamebadilika. Yawezekana kutakuwa na ujumbe mwingine ambao utakuwa na uhusiano na barabara hiyo. Lakini kama barabara iko vile vile, hiyo itaendelea kuwepo pale. Lakini hii, na mara nyingi wakati mwingine, kwa mfano kama wale wenyeji wa Mwanza wanaona, sijui huku kama watoto wa shule huwa wanavusha wenzao, sijajua. Lakini sehemu zote ambazo watoto wa shule wamefundishwa kuvusha watoto wenzao kwenye barabara, wanasimama kwa kutumia stop hii na go. Sawa, kwamba kwenye kibao hicho hicho akigeuza huku anakwambia simama, lakini akigeuza hivi anakwambia fanya nini? Nenda. Baada ya muda ule wa shule kwenda kuisha, muda wao wa kwenda shule ukishaisha, wanaondoka na kibao chao, wanafanya nini? Wanaingia darasani mpaka kesho yake. Kwa hiyo hii inaweza ikatumika hata hapa leo. Mnaweza mkawa hapa labda kama kuna shughuli yoyote hapa inafanyika hapa msikitini, mkafika sehemu mkasema hatutaki usumbufu kwa wanaokuja msikitini. Kwa hiyo kwa kuwavusha wanaoingia kuswali, tutabeba bango ambalo linasimamisha magari. Atakuwepo mtu pale atasimamisha magari, watu wavuke waingie msikitini wakaswali, lakini wakati wanatoka pia tutasimama na bango letu, tunazuia magari, simama, alafu watu wanavuka, wakimaliza kuvuka tunasema nenda, wanaenda, na wakikuja watu wengine pia tunasimamisha magari kwa kutumia stop ya namna hii. Bila shaka nimeeleweka vizuri. Kama kuna mtu nimemwacha usipate shida sana. Hii ndio kazi yangu. Wewe usipate shida. Kazi yangu ni kukuelewesha. Tunachotafuta hapa ni kuhakikisha kwamba umeelewa vizuri. Na ndio maana nilikupa na hizi namba ili zikusaidie wakati unasoma ujue alama unayoisoma ni ya kundi gani. Okay, tuje hapa, turudi namba 53. Hapa unaona bado kuna umuhimu wa kipaumbele. Sawa? Alama hii imebeba ujumbe ambayo inakwambia, unaona iko kwenye amri. Alama hii usije ukaifananisha na alama hii tuliyokuwa tunazungumza hapa, ni tofauti. Sawa? Alama hiyo ni tofauti, namba 36 ni tofauti na alama hii namba 53. Sawa? Hapa pale tulikuwa kwenye onyo, hapa tuko kwenye nini? Kwenye amri. Lakini ukiangalia hapa kuna rangi nyekundu na rangi nyeusi. Rangi nyekundu inakuhusu wewe unayetazama alama. Sawa sawa? Lakini rangi nyeusi